الحمد لله على الإسلام دين العلا والعز والسلام. الحمد لله على الإسلام دين العلا والعز والسلام. ثم الصلاة والسلام أبدا تشمل خير خلقه محمدا.
ثم الصلاة والسلام أبدا تشمل خير خلقه محمدا.
الحمد لله.
الله وبركاته. الحمد لله قوي سلطانه الواضح برهان المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكمه كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم. Aya hii ni aya ambayo kwamba hatari sana katika maisha ya binadamu, si Waislamu, binadamu kamili, kwa sababu matatizo ya uchumi wote yanatokana na hili kosa tunalolifanya sisi binadamu. Kawaida amri za Allah au amri zilizoko ndani ya Qur'anul Karim ni amri zinazohusu binadamu kwa jumla. Qur'ani si kitabu cha Waislamu tu, ni mwongozo wa binadamu kamilifu. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema wala taqrabu zina, musikurubie zina nyinyi binadamu, innahu kana fahisha, hili tendo la zina ni uchafu, ni dati, ni uchafu wa saa sabila, na upotevu ulowazi. Wewe ukiwa ni mzinifu ni vigumu sana kukubali haya mambo mawili, lakini baada ya kuwa kumkubali Allah, wewe amini ni uchafu. Si lazima utake kujua into details uchafu wake ni gani. Tosheka ya kuwa zinaa ni uchafu. Mwenyezi Mungu ashatuambia khalas, zinaa ni uchafu na ni upotevu ulio wazi, au ni upotevu wa njia. Njia zako zote zitaharibika ikiwa wewe ni mzinifu. Yani njia kwenye riski utaharibikiwa ikiwa ni wewe individual, ikiwa ni wewe ni personal, basi ikiwa ni mzinifu mambo yako yote utayafunga, riziki yako utaifunga, afya yako itafungika, mengine yako yote yatakuharibikia wewe kuwa mzinifu. Na ikiwa zinaa nchi yenyewe, serikali yenyewe ndio ina promote ile zinaa, basi nchi itafilisika tu. Utaona uchumi unavyosambaratika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zinaa. Aya hii inatupeleka moja kwa moja kwenye silsila zetu za fitna za Dajjal, sehemu yetu ya 19. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min nabiyin, hakuna mitume wote waliokuja kabla yake yeye isipokuwa wametahadharisha System ya Dajjal itakapotawala. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam asema yeye amewatahadharisha masahaba zake, na sisi sasa tutahadharishane. Kwa sababu gani? Kwa sababu hali si nzuri, system imetawala katika kona za ulimwengu mpaka ndani ya majumbani mwetu. System ya Dajjal, zile fitna zimeingia mpaka ndani ya majumba. Leo twazungumzia masala ya zinaa na system ya Dajjal, namna gani system inavyopromote zinaa na namna gani Mtume alivyotufundisha kublock zinaa. Sasa ukiingia kwenye mtego ni wewe na nafsi yako mwenyewe, na utajua wazi hii zinaa namna ilivyo hatari kwa Mwenyezi Mungu. Kututahadharisha ni zile iqab zake, adhabu. Wewe ukizini, ikiwa hujaoa katika maishani mwako ukazini, basi utapigwa mboko si chini ya 100. Mboko utachapwa. Na mwanamke atakapozini na hajaolewa katika maisha yake atapigwa mboko 100. Haya, wewe ulozini na umeoa hata kama ni mara moja, ukasema kabiltu ile kabiltu tukwisha, wewe ushaingia kwenye kategori nyingine. Utakapozini utapigwa mawe mpaka ufe. Tauba yako wewe uliozini baada ya kuwa ushaoa, yategemea, pengine ulioa ukawata, sasa uko single. Mwanamke ameolewa akawacha akawa single, lakini angalia ile adhabu na tauba Mwenyezi Mungu aloiweka kwenye zinaa. Asema achukuliwe yule mzinifu awekwe mahali pamoja, au hata kama atasimamishwa mahali pamoja, lakini watu wampige mawe mpaka afe. Lakini hapa angalia hizi hukumu very tricky. Si wewe mzinifu mpige mzinifu mwenzako, nyinyi wasafi ndio mupige mzinifu. Sasa ikiwa sote mazinifu, nani atampiga mwenzake? Hii ndio hali tulioko sasa. Sote ni wazinifu kiasi cha kwamba hakuna hata mtu aweze kumnyosha mwenzake kidole. Leo tuamua haya, mzinifu nani? Anshikwa ni huyu, apigwe mawe. Jamaa za kwamba na wewe juzi ulizini. Hali ya zinaa namna inavyopanda juu ni ajabu. Sasa zinaa ikiwa hukumu zake ni hizi, basi ujue hichi kitu si kichache. Yaani wewe upigwe mawe ufe, ndio Mwenyezi Mungu akuandikie toba yako imepita. Lakini sisi tumeona hata si kitu kawaida, utazini unavyotaka, utafanya mambo unayoyataka, lakini kwa Mwenyezi Mungu halipotei. Kwa Mwenyezi Mungu lazima punishment, lazima tauba. Mwenyezi Mungu akusamehe. Vipi atakusamehe na huku amesema upigwe mawe na kutumekwepa kwenye kupigwa mawe? Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu ajua namna gani atakayosamehe sisi tulozini kisha hatukupigwa mawe. Tuate kinukta hii, tuje kwenye nukta nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa shatuelezea masala ya zinaa mpaka hapa, tutajiuliza swali, kwa nini sheitani yuaipromote zinaa? Yani kwa nini ile system ya Dajjal ya ina juhudi, yafanya juhudi ya zinaa kuenea? Kwa sababu targeted ni Waislamu kwanza. Hizi fitna zote tunazozungumzia mpaka tumfika fitna namba 19, hizi ni targeted Waislamu. Idha zana alabdu, mja au mwanamume au mwanamke akizini, kharaja minhu liman, ile imani wakati pale wazini sasa, wavua nguo yako, suruale, underwear, boxer, vest yako naivua, basi kharaja minhu liman, ile imani nao inafuata ile nguo unaoitoa.
Yani ikiwa zini, imani yako inatoka kabisa. Imani ni kama nguo. Sasa wewe ikiwa zini waitoa ile nguo yako, suala litakuja baada ya zinaa, kanzu utaivaa ya imani ama huivai tena? Allahu aalam. Lakini pale unapozini imani inatoka kabisa. Sasa sheitani kwake ni business nzuri hiyo. Ikiwa Muislamu hana imani, yuko kavu kavu, ni maana aweza kufanya lolote. Sheitani ni maana nkutawala, atakufanya lolote. Ndio ukaona sheitani au ile fitna ya Dajjal na zinaa imekaba pale. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka ngumu katika riba. Mwenyezi Mungu hakusema msikurubie ile riba, kurubia, lakini kifakata kuachana nayo yaweza kuwa ni meaning namna hiyo eh? Na ukiangalia katika masala mengine ya kudhulumu, karibia kudhulumu, lakini kifika pale karibu achana na. Lakini kwenye masala ya zina hakuna machezo, usikurubie. Na hapa tutaona namna gani Mwenyezi Mungu anavyotujua sisi binadamu na ujanja wetu. Sisi binadamu twajifanya wajanja, lakini hatujui tuna Mungu ametumba. Mwenyezi Mungu ndio ajua kila kitu. Sasa imani yako ikiwa intoka leo, kesho kuwa next week umezini tena imetoka. Wewe fikiria inatoka mara ngapi ile imani? Mpaka mwisho itabakia pale pale chini kwenye ile room umeiwata imani yako, wewe umetoka, huna network offline. Bas sasa hapo unafanya yale yote unaotaka. Lakini Mwenyezi Mungu asema tusikurubie zina. Hikma yake kwenye kukurubia zina iko wapi? Taiona mbele insha Allahu Taala. Sasa angalia namna gani Mtume alivyoizungumzia zinaa akapredict. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la taqumu saa, kiyama hakisimami. Hichi kiyama tunachokisikia sisi kitakuja, basi hakitosimama hata tatasafadu fi tariq. Mtume asema mpaka ile zinaa itaenea, watu watakuwa wanazini barabarani. Katasafud alhamir, Mtume asema kama wanavozini wanyama, namna vile kuku unavyomwona tembea barabarani akimpanda mwenzake, akimwingilia mwenzake, wanyama simba kumwingilia mwenzake, ukiangalia mbuzi anavyomperaga mwenzake, na binadamu watafikia watakuwa kama wanyama barabarani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hakusema kwenye majumba. Kwa sababu gani? Mtume alikuwa shajua majumbani imeenea zina, sasa iliyobakia ni kutoka nje barabarani. La haya, kutakuwa hakuna haya wakati huo. Ni wakati gani? Ni wakati Dajjal atakapokuwa ametawala, ni wakati system ya Dajjal ikitawala. Mtume atupa vision namna gani huko mbele kutakuja kuwa katika masala ya zinaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, juzi tumezungumza au tuko kwenye ile hadithi, ma taraktu fitna ma taraktu ba'di fitnatan. Mtume asema baada yake yeye kuondoka hakuna fitna, strongest fitna itakayokuja kama fitna anaoshika bendera mwanamke. Na zinaa bendera inshikwa na wanawake. Wanawake ndio wako na bendera ya zinaa. Wanawake wakisema hatuzini, zinaa itarudi chini. Lakini wanawake wasema no, tutazini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha usipigane wewe kukataza zina hati itashuka chini. La, wewe pigana, qu anfusakum, kwanza jiokoe wewe na zina na uokoe wale watoto wako na zinaa. Hali inayokuja zinaa ni kali, ni mbaya huko mbele. Mtume asema kutakuwa hakuna haya, watu hawaoniani haya mpaka watu watazini barabarani. Mtume asema khiyaruhum, yule mwema wakati huo zinaa ya ziniwa barabarani, mwema wali muumini wa kisawasawa, atapita mahali watu wazini barabarani, Basi huyo mwema wao ndio hapo utakuta pale beat the system within the system. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mwema atapita mahali watu wazini, atawaambia basi songeni nipite. Huyo ndio mwema, yani pitisheni ndia nipite. Hatofanya huyo, huyo atakuwa basi pita, lakini atakuwa pita huku wanawake, huku wanawake, huku wanaume, huku wazini. Hali ni mbaya jamaa. Wewe unayeomba maisha marefu, haya ndio vision iliyoko mbele ni hii. Fanya amali utoke salama. Hali ni mbaya ya mbeleni na ukuja, Mtume atueleza. Wewe atakusudia mambo hayo. Mungu atuhifadhi. Hali si nzuri katika masala ya zinaa. Mwema yuko hivi, na angalia Mtume hakusema mwema akimbie, mwema pale pale pia fanya dawa, waambie songeni. Wewe nawe pia angalau kataza. Wakati huu wetu wa sasa zinaa bado hazijatoka nje ya majumba, at least ziko ndani ndani, huku nje ni kama mfano wa kivuli chaanza kuja. Basi tujaribuni kukataza hii zinaa, tujaribuni kuokoa watoto wetu na zinaa, tujaribuni kuokoa dada zetu katika masala ya zinaa. Na hadithi tulioizungumzia nyuma ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu yoyote ukaruzukiwa mabinti watatu, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, ukazaa binti wa kwanza, ukazaa binti wa pili, ukazaa binti wa tatu, basi binti kama hawa ukawaongoza katika masala ya dini, basi itakuwa ndio njia yako ya kuingia peponi, wale binti wale. Sasa binti hawa katika kuwafundisha adabu binti zako, basi watahadharishe na zinaa. Hapa ndio saa sabila. Mbinti akisha kuteleza kwenye zina, basi hapo hali itakuwa nyingine, mambo yashaharibika kwa wazazi. Pigana na wasichana wetu na mabarobaro wetu katika masala ya zina. Na Mtume akasema tena sallallahu alaihi wasallam, na hata ukawa umebarikiwa ukawa na sisters watatu, una madada watatu, madada hawa ukawaongoza, tuko katika hii mfano wa zinaa, ukawaongoza katika masala ya zinaa, itakuwa ndio tariki yako, road to janna hiyo. Haya ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia vision na zinaa, hadithi nyingine ya kumalizia prediction ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la min ashrati saa, katika dalili ya za kiyama ni kupotea elimu, wanazuoni kufa, wanazuoni watakwenda watakwenda, kisha kudhihiri ujinga, wajinga watakuwa wingi sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni kuwa wachache, wanaume watakuwa kidogo, wanawake, dalili ya nne ya ashratu saa, wanawake watakuwa wingi. Kisha baada ya kuwa wingi, zinaa itaenea. Mwisho ni hapa ninapotaka mimi. Mtume asema wanawake population watakuwa wingi mpaka itafika average ya wanawake 50 kupigania mume mmoja. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake 50 wampiga kiu, wamtaka mwanamume mmoja mmoja. Wewe fikiria hii itakwenda vipi, itakuwa hali gani namna hii? Maliza, fanya amali haraka haraka, tutokeni jamaa. Hiyo generation inayokuja ni hatari, hali si nzuri hiyo inayokuja mbele. Lakini maadamu tumekabiliwa na zinaa na system inatawala ya Dajjal katika masala ya zina, pigana kwa hali unaoiweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka protection au akaweka kinga za kukufanya wewe au kuwaokoa mabinti zetu, mabanati zetu, vijana wetu na masala zina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotukataza ama anapowakataza, wala yubdina zinatahunna, wanawake wasidhihirishe mapambo yao. Wanawake hawakukatazwa kujipamba, lakini wasidhihirishe yale mapambo kwa wanaume ambao kwamba wanaoweza kuwaoa. Mwanamke ajipambe, lakini ampambie mumewe. Mwanamke akiwa amejipamba, lakini awe nyumbani, aliyoko ni babake, aliyoko ni ndugu yake, aliyoko ni bradhake, hakuna mushkili hapo. Aliyokata Mtume ni yule mwanamke kujipamba, kisha sasa yale maonesho aonesha wanaume wa nje. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akakataza mwanamke kutia mafuta mazuri au mwanamke kutia udi kwenye mabuibui au kwenye nguo, kiasi cha kwamba mwanamke ampanda kwenye tukutuku, basi tukutuku nzima nuka udi mpaka ule sianshuka ameingia mwanamke mwingine, basi yule mwanamume akiingia aona kitukutuku kimfukizwa hiki. Mwanamke hukuonewa wala hukukatazwa kujipamba, lakini kutoka nalo. Sasa ikiwa kuna harusi, wanawake wana holi zao, mwanamke atoke vizuri, mafuta akajipake ndani ya holi, waingie wenyewe washroom, wajipambe watakavyo, wakimaliza warudi zao. Basi kuna lazima pengine nenda mwanamke ikiwa umejipamba, funga mninja, usionekane yale mapambo yasidhihiri. Lakini wasikia wanawake, mwanamke atapaka hina kisha yakutilia kwenye Instagram mkono hivi, akuonesha mkono tu, pigwa hina hapo. Wewe ile Instagram ukifungua hivi tu waona mkono una hina. Si mwanamume apaka hina bwana, ni mwanamke apaka hina. Yani akutiatia kidogo, yakutia chaji. Lazima utafungua ile akaunti yake uangalie, je, kuna naguu? Ukishakuona naguu uangalie tattoo iko, ndio endelea sasa wewe. Sasa haya ndio Mwenyezi Mungu kwa alikataza tusiwasidhihirishe. Na angalia Qur'ani mpaka ikawapiga mwanamke hata kutembea kwake atakiwa atembee na mwendo, sio ule mwendo wa kupiga miguu, kiasi cha kwamba mwanamke hata amevaa vitu vya siri, pengine mwanamke amevaa cheni tu ile mguu, si haramu kuvaa cheni mwanamke ya mguu, iwe left leg iwe right leg, lakini uharamu ni wewe mwanamke kutuonesha. Tena kuna na viatu, basi waambiwa wewe vile viatu vyenyewe vakwambia angalia. Haya mapambo mengine ni kwamba niangalie bwana. Sasa Mtume asema au Mwenyezi Mungu asema yale mapambo ya kidhihiri ya wanawake ndiyo yatashawishi zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mbaya zaidi, yani mwanamke akiwa amejipaka mafuta mazuri, amejitia haludi, amejifukiza, akapita wanaume wakaisikia harufu ile, basi ameandikiwa amezini, ameandikiwa katika hesabu ya zinaa. Lakini wanawake kwao wana kitu cha kawaida tu. Lakini ikiwa mwanamke yuamwogopa Mwenyezi Mungu, na ndio twatakiwa tuwafundishe wake zetu, mwambie mwanamke jipambe hapa kwangu, lakini wanawake hawataki. Siku amejipamba ni siku za harusi, kimwambia jipambe siku nyingine, basi hapo nkesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa njia nyingine ya kuibiti zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yahluwanna arrajulu, mwanamume asikae faragha na mwanamke. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamume asikae faragha na mwanamke mahali popote. Saidna Umar akaizidisha akasema, hata kama mwanamume yuamfundisha mwanamke Qur'ani asikae faragha naye. Ustadhi ana kilemba kikubwa, ustadhi ana ndevu mpaka kwenye kitovu, basi ukamwona huyu na binti yangu hakuna neno. Mtume akataa, hata Qur'ani hakuna.
Wala sio mfundisha Qur'ani, maneno ya Mungu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajui? Mtume alikuwa ajua vizuri sana. Mama kaa kwenye kiti kimoja, binti akae huku, shekhe ustadhi akae huku, afundishe, hakuna shida. Lakini sivyo wewe, basi inshallah ustadhi nakupatia ufunguo kwa jirani, binti yuko hapa atakusubiri. Wewe umwambia nini wa ustadhi? Kisha lalamika ustadhi hata na tabia mbaya, na wewe ndio umempa chambo. Maustadhi wenyewe watafuta kiteweo, kisha wewe umweke mbele wali mkavu atakula kwa nasile. Mtume asema hakuna reason ya mwanamume mwanamke kukaa faragha, hakuna reason. Faragha waijua faragha, sio ustadhi, basi tukutukuni itakuwaje? Tukutukuni itakuwaje? Utajipanga. Hiyo hali ni mada nyingine, lakini zile faragha twazijua. Tukutukuni hakuna faragha, si twaona barabarani mpita. Faragha ni ile hatujui. Wewe mwenyewe unkana mwanamke watungulia tungulia, hiyo ndio faragha. Kwenye tukutuku kuna kutungulia, uko faragha, peleka tukutuku kama kawaida. Lakini kuna situation ya mke na mume hukaa, kisha kaiangalia, kisikia papa kwa gongo atungulia, hiyo ndio faragha hiyo. Mabarobaro haijua hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka tena ngumu nyingine. Hizi zote ikiwa tutadhibiti, hakuna zinaa itakayoingia kwenye majumbani mwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka nyingine, asema Mtume, mwanamke la tusafir, mwanamke asisafiri, ila akisafiri mwanamke asafiri na mumewe, asafiri na babake, asafiri na ndugu yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa aijua ile system ya Dajjal na zinaa itakuja vipi. Hakuna kusafiri mwanamke peke yake bana. Na mwanamke mshindani na wanaume nao ndio wamezidisha. Mwanamume hana time ya kusafiri na mke wake, mke ubidi asafiri peke yake. Mke akisha kusafiri peke yake, mwanamke ni dhaifu anapoingiwa na sheitani. Mwanamke yoyote usidanganywe, hata kawa yuwaswali namna gani, lakini akiingia kwenye mitego hii hashopoki. Mtume alikuwa yuwajua ni mbora zaidi kuliko wewe unajifanya una akili. Hata wallahi ustadhi, mmemwamini mimi ustadhi. Umemwamini? Mtume alikuwa yuwajua zaidi nani sallallahu alaihi wasallam, na Saidna Umar alikuwa ajua zaidi mpaka kusema hata Qur'ani usihadaiwe na ushekhe yoyote, kwa kuwa nitakusomesha kuna klasi cha kina mama, kwa hivyo nitakusomesha Qur'ani kina mama. Kuna kusomesha, somesha wanaume, nisomeshe mimi, mimi nitamfundisha mke wangu. Kuna maneno na binti nitawasomesha wenyewe, huwaje uje wewe? Na haya wewe utakuta kibano kiko kwenye madrasa tu, lakini skuli hakuna neno, skuli hakuna tatizo. Na ndio kaona wale wazee wetu wa 60s 70s walokataa mashule haya walikuwa washaona kwamba hapa zinaa ndio twaileta. Leo mwanamume akae kwenye deski na mwanamke na mwanamume kibarobaro, kinkana kisichana, skati hakuna hata trouser. Wewe umwambia nini watu kama wewe ndio mfanya nini? Alhamdulillah, skuli zetu zinkuja wasichana mbali, wavulana mbali, ahlan wa sahlan, lakini ile system kuibit si machezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikataa safari. Wanaume tembeeni na wake zenu, mabinti zenu safirini nao, au basi pengine tukue maanti enda nao, mamama enda nao, ahlan wa sahlan, lakini kuwa peke yake si kitu rahisi, usichezee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka tena ngumu nyingine, nisau kasiyati ariyat. Sasa mavazi, wanawake wasivae mavazi ya kuonesha uchi wao. Hii itatempt wanaume na zinaa itapanda rate. Lakini hapa ndo kuna mateso, hapa ndo kwenye maneno. Wanawake raha yao ni aonekane ile bodi yake. Na mimi ndo nakwambia Mtume amekuja kuwatia wanawake wetu peponi, Ibilisi wawatia motoni, na wanawake wetu washerekea. Mwanamke yuwataka nini ikiwa kila kitu amerahisishiwa na Mtume Muhammad kama tulivyozungumza nyuma? Leo mwanamke raha yake ni kuvaa, Avae basi yule mwanamume aone. Buibui halikuonekana ua kuwekwa isipokuwa kwenye buttocks, kwenye makalio. Kisha mwanamke watembea tena, utaona mwanamke atiwenda mbali ndo atalivaa hilo buibui. Mwanamke buibui ua halikuandikwa popote, limtengezwa ua kwenye kifua, tena hapa na hapa. Yani angalia hapa, usiangalie usura, angalia hapa kidogo. Ah, huoni vizuri nikipita, si ushapita? Na huku nyuma angalia huku. Haya yakifanyika kwa wanawake wetu, ni wewe baba na mimi ndo nilonunua. Kwani alionunua nani? Si mimi na wewe? Leo mtukana mwanamke kwa kuwa avaa uchi, buibui transparent, pesa nzipata wapi? Ikasi wewe baba uliotoa pesa nyumbani. Wao ndio nakwambia hawa wanawake ikiwa wataingia motoni wingi, mpaka ujue first suspect ni sisi wanaume. Yule mtoto atadai, ya Rabbi, huyu ndo alinipa babangu, hakunikongoza, huyu ndugu yangu hakuniongoza, yeye ndo alikuwa akinipa pesa. Ikiwa ni wifi tulipao sisi mababa, ikiwa ni smart TV ulionunua ni wewe baba, ikiwa ni mobile uliompa mtoto wako ni wewe, ikiwa ni iPad ni wewe. Sasa walaumu nini mwanamke au msichana akipotea? Jilaumu wewe na turudi nyuma sisi. Siku nyingine tu no wifi nyumbani, one week mtoto paka shiko na zimu hivyo, no, hawezi mpaka wifi ndio weapon yao. Sasa hapa ndio kidogo, punguza makali, punguza makali, punguza makali. Hali ni mbaya jamaa. Zinaa au system ya Dajjal iko ndani ya majumba. Mwisho au katika zile tulizozichagua kwa muda wakati, kwa kutegea wakati, ni sauti. Wala takhdha'na bilqawli, wanawake sauti zao wasizilegeze. Mwanamke sauti ajifundisha silegeze sauti yake kwa namna yoyote imetokea. Antoka nje mwanamke, ametembea, ameingia dukani, lakini mwanamke ni ngumu. Mwanamke manake ile sauti ndio biashara yake. Aweza kenda mahali ataka discount, basi ile sauti akaibadilisha mpaka we salesman ukabadilika, bei 20 ukaipiga 10, uko tayari upate hasara kwa sababu ya sauti. Mtume Mwenyezi Mungu asema jalla jalalu, fayatma alladhi fi qalbihi marad, ile sauti ikilegea. Kuna wanaume wengine wana maradhi ya sauti. Kuna wanaume sauti tu ashamaliza kazi zake zote, ashafunga bao 3 90 minutes, sauti tu. Sasa Mtume akawafundisha wanawake zake na wanawake Kiislamu sauti wasilegeze, sauti waifanyia kawaida. Mwanamke ana sauti akiitumia, hata ukawa nani we, utapiga pause kidogo kama ni ustadhi. Hiyo sauti manake huwa inatembea na rhythm ya Dajjal. Basi ikiwa yaja wewe yaja tu wasikia mwili watetemeka. Tuwateni huko sana. Kuna watu manake hapa akili zao ile sauti. Sasa ile sauti Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu pia iwakataza wanawake, zibeni zile sauti zenu au jistirini katika masala ya sauti pia. Dajjal alipokuja na system yake inayokontroliwa na demokrasi, wakasema na hizi zote ngumu sana. Haya, wantuwekea kipengee mwanamke kuolewa under 18 ni makosa kisheria. Mwanamke under 18 haolewi mpaka pite 18 years, au mwanamke amalize shule ndio aolewe. Hii system ukiangalia kwa nadharia ya juu kwa juu utaona nzuri sana, lakini ndio system ovu ya kizinai. Mwanamke afike 18 years, kuanzia kubalighi, tuchukue mfano 10 years, hii miaka 8 ati mwanamke ashabalighi, mwanamke afaa kuolewa, lakini waambia msimuoe kwanza, huu mwanamke mwateni asome. Nyinyi Waislamu si mwaozesha mapema? Haa, sasa hakuna swala la kuolewa wasichana mpaka afike 18 years.
Hii miaka 8 yeye ashabalighi, afanyeje? Azini, lakini asiolewe. Utajifanya hukunielewa, nitakueleza unielewe. System ya serikali, wewe ukipata mwanamke au msichana ukamwingilia mkafanya tendo la zinaa, basi utashtuliwa shtuliwa siku mbili tatu, lakini muoe utatiwa ndani. Msichana miaka 14 ashabalighi, wazazi wankubali, na wewe unkwenda untaka, umemuoa msichana yuko miaka 14, basi ile nikaha utabebwa juu juu na majuba yako mpaka ndani kule, hakuna kusamehewa. Lakini ukizini naye ana mimba, basi bahati mbaya hiyo. Kilifi County yetu hii nayo kutoka February 2020 skuli kufungwa mpaka Disemba hii tuko nayo 2020, kuna kesi 760 za wasichana waliozini wana mimba mwakani skuli hawezi kwenda skuli. Kwa nini hawakuozeshwa? Msichana si wataka, siozeshwe, hakuozeshwa mbaya, hakuzini no problem. Hii ndio system inayosema kuzina kuna shida, kuoa ndio balaa, na ndio system inavyotambaa na ndio system inavyokuwa. Na sisi bado tuzuia mbalighi asiolewe, kwani kule kuolewa ndio kutazuia yule mtoto asisome? Barobaro si wewe barobaro wajiona harara na msichana ni harara. Haya, oaneni miaka 14 15 shaoana, kwani ndio itazuia skuli? Waendelee kusoma, lakini zinaa izuilike, wasifanye zina. Lakini wao wasema no, azini, kisha baada ya kuzini tutaangalia baadaye kama ende skuli. Serikali asema no, ukizini hata mtihani afanye yule msichana. Hawa watoto wasiolewe. Haya, tushakubali wasiolewe kwa kwamba miaka 18 hajafika, basi na hizi temptation ziondoeni, serikali hawaziondoi. Ukiangalia movies, ukiangalia ma YouTube, ukiangalia ma social media, wewe utashangaa uchafu unavyoenea. Program ndani ya majumba, program baba na mama wankaa kwenye kochi na wasichana wake wankaa hapa na wavulana wako hapa, waangalia program kipindi chetu, mpaka kipindi chetu wenyewe wakiita ndani ya nyumba. Program zenyewe movie zote ziko kwenye kategori tatu. Movie zote, kategori ya kwanza ni kutangaza zinaa, sex tu na romance. Kategori ya pili ni killings, bunduki manini manini manini, bunduki. Wewe una hamu gani ya bunduki? Lakini utakuta kijana katika zile movies hujashikapo bunduki, lakini kwa kutokana na movie ushajua bunduki ashikwa namna gani. Twafundishwa. Message ya tatu katika movie zote ni maneno machafu na ujeuri. Ndio vitoto vyetu vijeuri, ni sinema hizi. Mtoto kifua mbele kwa babake, nini basi uzae, anza zaa kwanza tukuone, jilishe mwenyewe tukuone. Lakini ni movie, yule mtoto ahisi kwamba mamangu hata nimwambie maneno ninayotaka, babangu tamwambia anayotaka. Ndio movie zinazotoa. Sasa we baba unkaa pale, program iliyoko, mume ameolea na mkewe, kisha yule mwanamke katika movie, kipindi cha kuendelea, kipindi vaendelea miaka 5 6, yule mwanamke yule ana mume wanne na mume ana mke wanne. It's like kama waambia watoto wangu, mkiolewa na nyinyi kuweni na mume wanne na huyu naye kula wanne. Haya maneno, mambo tunayofanya ni kutoka movie. Kuna watu maisha yao yote ni movie. Sasa zile temptation wakiziondoa, well and good, lakini sasa vitoto vina harara, mtoto amejaa, ana jazba ya hamu ya kufanya zinaa, kisha waambia usiolewe. Ah, basi sitolewa, atapiga kona, lazima apige kona. Sasa Uislamu ndio ukakamese, mtoto akibalighi muozeshe, you have already beat the system. Lakini sasa ustadhi, si ni mdogo, basi atazini, basi kuzini si bahati mbaya. Ile message tunavyoipeleka sisi, tuipeleka kiajabu ajabu, kichali chali na kiujinga ujinga. Hii ndio picture ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza katika masala ya zinaa. Mwisho kumalizia naswaha na masala hii, turahisisheni ndoa.
Ile zinaa automatically itakuwa ghali. Sisi twafanya kinyume. Sisi ile zinaa ndo twaifanya rahisi, ndoa twaifanya ghali. Utamkuta mwanamume ana mwanamke wa nde, mwanamume ana mke kisha ana kigirlfriend nje kule, ana kihawara wake nje kule. Basi ukimwambia si umuoe, akwambia wallahi bwana, nyumbani sijui kutakuwaje mimi nikioa. Sasa afadhali nzini kailae kule, na tena atamkodishia nyumba na atakuwa akimlipia na akimlisha. Kwake yeye aona afadhali nzini, kutakuwa na salama nyumbani kuliko nioe. Huyu shetani huyu. Na mwanamke sasa vice versa, naye angalia na mwanamke naye kwake aona mwanamke si wazini wewe naye, basi mwambie tu basi afadhali situoane. Basi ukiona utanipa nini? Atakupa vikwazo mpaka mwenyewe utarudi nyuma. Afadhali nzini, maana kia kuwa masharti ni haya. Zinaa wanawake wako very easy, lakini kwenye ndoa lo, mwanamke atakupa masharti mpaka wewe utarudi nyuma, utaona afadhali nibakia papa. Na hapa hawa wanawake kwao ni kheri, lakini ndo nakwambia yule mkeo, yule mke wangu, yule mke wako, raha yake yeye afadhali uzini kuliko wewe kuja na kumwambia mimi nimeoa, ambapo kwamba ni kinyume. Yule mwanamke kule kuzini kwa yule mumewe ndio yuangamia yule mke na family inaangamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe au awaokoe watoto wetu na zinaa, atuweke mbali na kila chenye kukurubisha kwenye zina. Mwenyezi Mungu atuongoze na fitna za Dajjal, atuepushe nao na fitna za Dajjal. Mwenyezi Mungu atujalie minas salihin wa alhiqna bisalihin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.